Yes bwana, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Kama bado hujaungana na sisi, unayo nafasi ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa kwa kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi tuweze kwenda sawa, sambamba, yani sawia, au sio bana? Yes, leo yes, ni mechi ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas imeweza kumalizika pale dimba la Benjamin William Mkapa. Wadau mbalimbali wameweza kujitokeza na kuweza kutoa maoni ya kile ambacho wameweza kuona kwenye mechi ya siku hii ya leo. Simba wameweza kudondosha pointi 2 na kutoka na pointi 1 kwenye dimba la nyumbani la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Mchambuzi wa soka Mzee wa Jambia ameandika kupitia ukurasa wake, anasema nilichojifunza Simba Sport ASEC Mimosas. Anasema mechi ya vipindi viwili Simba Sport walikuwa bora kiasi kipindi cha kwanza, hasa kwenye transition, wakapata bao moja. ASEC Mimosas walikuja much better kipindi cha pili, pressing yao wakalazimisha makosa kwa walinzi wa Simba pamoja na sabu nzuri za mwalimu Jurie Henry Chavaria na kupata bao la kusawazisha. Super sub Kalamoko ndio alitengeneza bao kwa Poko. Aliwazalo mjinga ndio litakalomtokea. Mechi ya kwanza ya group stage Benjamin Mkapa, Simba Sport wameanza na mabeki watano: Henock Inonga, Kennedy Juma, Israel Patrick, Mohamed Hussein na Jemalon. Lengo ni kuzuia magoli yanayotinga kwenye wavu wa mnyama kila siku, lakini mwisho bado wameruhusu bao. Fabrice Luamba Ngoma anaweza kuwa kila kitu, lakini sio namba 10. Leo alipata nafasi ya kucheza kulia na kushoto mwa Saido Ntibazonkiza na Kibu Dennis, nyuma ya Jean Othos Baleke. Ngoma ni mchezaji mzuri akicheza huku anaiona game ikiwa mbele yake na sio nyuma. Simba ikakosa ubunifu. Shemalon alikuwa sita, lakini sometimes namba 10, no plan whatever. Anasema sio mwanzo mzuri kwa Tanzania kwenye CAF Champions League. Kwa mara ya kwanza katika historia kuna timu mbili kwenye group stage, lakini hakuna timu imepata ushindi na nina wasiwasi hata mechi mbili Yanga Afrika wamepoteza kwa 3-0 ugenini dhidi ya Belouizdad. Wanarejea nyumbani dhidi ya bingwa wa kihistoria Al Ahly. Simba Sport amepata sare nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas na wanasafiri Botswana kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao wamemtoa Orlando Pirates kwenye mashindano. What next kwa Chama Kratos? Baada ya lineup kutoka kulikuwa na mshangao wa wengi Chama kukosekana. Katika miaka yake 6 ndani ya Simba Sports ni ngumu kuona mfungaji bora namba 9 CAF Champions League akiwa na goli 19 akianzia nje akiwa hana majeraha, lakini amekuwa na tuhuma za kucheza chini ya kiwango. Je, hii ni ishara ya mwisho wake unyamani au Benchika atakuwa na kazi naye? Ngoja tuone. Note, jamani hawa wachezaji mbona kama walikuwa wanatazama connection ya Gigimane, sijui itakuwaje, lakini itakuwepo. This I will promise you. Jaribu tena. Yes, haya ni maandishi ya Wilson Oluma, mzee wa Jambia, akiandika kutokana na kile ambacho ameweza kukiona. Pamoja na hayo, comment za watu ni nyingi zaidi. Anasema usiwadanganye, hawakuwa bora kipindi chochote, hata penati ya mchongo. Anasema andika vizuri kama ulivyokuwa unanengua jana kenge wewe. Anasema Makolo amna timu, ubishi tu. Anasema nyie ndo mnaharibu Simba kwa uchambuzi wenu wa kindergarten. Kipindi cha kwanza Simba ilicheza vizuri, nani ya kuangalia mpira, kikosi kimepangwa ovyo na viongozi, mchezaji alikuwa form ni Kibu tu, alafu Saido sijui anawapa nini viongozi, maana ni takataka, alafu anacheza dakika zote zile na kichwa kama boga kile. Mi nafikiria hatua unaombea okay. Sawa, anasema mwandishi unatuchanganya ujue. Heading yako inasema nilichojifunza Simba Sport Club ASEC Mimosas. Yanga anaingiaje hapo? Au na yenyewe ilikuwa inacheza kati ya Simba na ASEC? Anasema tatizo walishangilia sana jana. Mbona umeandika kwa upole sana? Haujachangamka kama jana. Anasema mzee wa Jambia, hii timu yetu hata ikicheza na Magomeni sekondari inafungwa. Simba bado ina jinamizi la bao 5 na leo Na wale wamekaa sehemu moja wanaambizana sijui tuachie kama vipi. Anasema mzee wa Jambia katika ubora ule ule. Samahani, hivi ule mpunga wa African Football League ndio tulifanya usajili wa kina Malone au tulienda kuongeza kiwanda sehemu? Anasema timu limeoza linanuka kabisa. Wanetu Wydad msimu huu anaweza pata pointi kwa Mkapa. Yes, anasema mabeki watano gani tena? Huu Shemaloni alicheza namba 6. Anasema Mzamili ndio alikuwa anatazama video ya Gigy Money. Anasema mzee wa Jambia kaka Makolo hata first half hawakuwa vizuri, ni vile tu walikuwa walau na moment kadhaa nzuri, ila sijui itakuwaje. Why Gift Mane alikuwa mmoja, sijui itakuwaje Gigi akiona, but nitakuwepo inshallah. Anasema hivi unajua kama Simba kacheza mechi za kitaifa 5 hajashinda hata moja. Dynamo, Al Ahly na ASEC. Wewe mzee wa Jambia upo? Anasema bado hujajifunza mbwa koko mweusi wewe. Anasema Misso Misondo umepigaje hapo? Anasema Gigy Money plus Amba mbona wazito sana na wanashinda energy. I promise sitakuwepo wakivunja timu. Anasema na wewe ndio utakuwa ulioonyesha, maana tangu jana sina imani na wewe. Simba ni mbovu mno. Tukikutana na utopolo system wanatupiga zaidi ya 5. Anasema mmegaili kusoma, yani umeanza tu na kudanganya kabisa. Simba bora kipindi gani? Kwani mpira umeuona peke yako? Yes, hizo ni comment. Anasema kuda radeki, hata ingekuwa wewe ile connection uangalie uache kuiwaza kweli. Anasema wesu anasema timu mbovu, viongozi kinajaribu tena, kwa nini wasiachie wenzao? Anasema unajieleza sana, unatakiwa useme tu kwamba Makolo wabovu, na kama wangelikuwa kundi moja na Yanga basi wangelipigwa 10 baada ya zile 5. Brother Chama alirudi jana kutoka nation team ya Zambia, kashiriki mazoezi yale ya jioni tu jana. Hata katika press ya makocha alisema wanategemea kumkosa Aishi na Chama, na akasema Chama atamwangalia katika mazoezi jioni. Chama anazeeka, so kila jambo na wakati wake. Anasema paka rangi sana, mmeanza kumbuka kenge wewe. Huyu anasema na hata penati ni ya mchongo tumepewa, ila unajifanya kama hauoni, unajipendekeza sana kwa Simba. Simba dhidi ya Raja, US Monastir dhidi ya Yanga ndio ilikuwa mwanzo mbovu zaidi. E bwana, wanaoleta matokeo mabovu inaonyesha ni wachezaji live. Juu ya Chama, kocha alishasema tokea jana kuwa amerudi jana toka majukumu ya Chipolopolo na kuwa hakuwa na uhakika wa utimamu wake wa mwili. Yes, hizo ni sehemu ya comment ambazo wameweza kucomment mashabiki na wadau mbalimbali wa soka. Endelea kukaa na sisi ili kusudi uweze kusikia na kujifunza mengi zaidi kutoka hapa MTV Tanzania. Mashishi TV is the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutoka hapa.